Ni muhimu. Kuna watu wengi wamelalamika kwamba dakika za mwisho tumekosa goli la wazi, lakini ndio mpira, watu huwa wanakosaga penalty kwenye fainali. Kwa hiyo hakutarajia wala kutegemea kwamba yeye hatopiga huo mpira nje. Kwa hiyo tuchukulia kama ni sehemu ya mpira, na mliona kwamba kipindi cha pili tulikuwa tunacheza vizuri kwa ajili wao walianza kufunguka, walitaka kurudisha goli, kwa hiyo wakaanza kuachia sehemu za nyuma. Mungu akijalia tufika Afrika Kusini, wao vile vile watafunguka kwa ajili watakuwa wanatafuta goli, na unapotafuta goli basi ulinzi unapungua. Kwa hiyo tunategemea Mungu akijalia tutaweza kuingia fainali. Cha pili, mjue wote kwamba hawa walitoka draw nyumbani kwao na nani? Na Zamalek, lakini wakaenda kushinda nyumbani kwa Zamalek. Kwa hiyo kwao walikuwa wanatafuta vyovyote watoke draw ili wajaribu kushinda nyumbani, lakini Mungu atatujalia tutaweza kufuzu either kwa kutoka draw au kwa kufunga. Umeona wenyewe kwamba kulikuwa na magoli kadhaa tumeyakosa, lakini kosa si kosa mpaka urudie kosa. Kwa hiyo tunategemea wachezaji na mwalimu watakaa pamoja na kuangalia namna ya kurekebisha makosa zao.
Bado nafasi ipo na milango ipo wazi kwa Simba Sports.
Naamini kabisa mlango iko wazi. Mjue kwamba hizi nusu fainali sio lele mama. Hizi nusu fainali ni shughuli hasa, manake zimebakia timu 8 peke yake kwenye bara la Afrika, 4 kwenye kombe la klabu bingwa na 4 kwenye shirikisho. Kwa hiyo ni timu 8 bora kwenye Afrika ndio zinapambana. Kwa kupata goli moja inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kutoka katika uongozi wako, ukitazama sasa Simba kuna sehemu ina miss, ni wapi zaidi ambapo labda ungemshauri tajiri Mo Dewji afanye jambo?
Napoona mimi hatuna maliziaji makini. Maliziaji makini ndio anachotakiwa, kwamba akipata mpira kwenye boksi basi anahakikisha kwamba mpira unajaa wavuni. Kwa hiyo hapo ndio tuna shida moja.
Sawa, shukrani. All the best.
Kushinda.